Kwa majina naitwa Florian Albert Madembwe, ni representative, ni mwakilishi wa Biopharm inaitwa BSV, ambacho ni kifupi lakini kirefu ni Bharat and Serum Vaccine. Kifupi BSV ni biopharm ambayo ina products ambazo zote tukazicategorize katika makundi makubwa mawili. Tunazo products kwa ajili ya critical care, lakini tunazo products kwa ajili ya women health care. So BSV kama mmoja wa wadau wa hii meeting ya emergency meeting, in fact we are one among the sponsors. Lengo kubwa la kuja hapa leo hii tumekuja kwa ajili ya we want to use this in fact as a platform kwa ajili ya kufanya awareness ya BSV per se, lakini pia awareness ya product zake, kwa sababu unaweza ukaona ni meeting kubwa ambayo imehudhuriwa zaidi ya madaktari zaidi ya 200, right? Wako wadau zaidi ya 200, kwa hiyo you can see the potential. So what we do, we just meet them doctors, make them aware of our products. As I've told you, tunazo product kwa ajili ya critical care, lakini pia kwa ajili ya women health care. And mostly of the doctors ambao wameattend leo hapa ni kwa ajili ya critical care. So we make them aware of our products. Most of them, they know that product kama polymyxin B huwa ipo, lakini hawafahamu exactly kwa Tanzania inapatikana wapi. So ni kupitia meeting tunaweza tukawafanya wao wakajua kwamba polymyxin B ipo inapatikana BSV. Lakini pia kuna product kama Amphomol ambayo in fact ni amphotericin B emulsion, walikuwa wafahamu kwamba inapatikana Tanzania, lakini ni kupitia meeting they now know kwamba kumbe amphotericin B emulsion ipo Tanzania. Lakini pia tunayo Amphonex, which is amphotericin B, liposome amphotericin B kwa ajili ya invasive fungal infection. Lakini pia mwisho kabisa tunayo Utrip, which is ulinastatin kwa ajili ya acute pancreatitis, lakini pia sepsis due to cytokine storm. So ni platform nzuri sana kwetu sisi, na ni kama mara ya pili sasa hivi tunashiriki. Tulishiriki mwaka jana, lakini sasa hivi tumeshiriki tena baada ya kuona potential ambayo tulipata mwaka jana. It was a good platform where we met so many doctors, different doctors from different places. We made them aware of our product, so we thought this is also another good chance for us to make them aware of our product as we have done. So we are grateful for that.